Bwana Yesu asifiwe, watazamaji wa Hadasa TV. Karibuni tena katika kipindi chetu muhimu, kipindi cha kujifunza neno la Mungu, na hasa katika kipindi cha kufuatilia mambo mbalimbali yaliyotokea kihistoria katika Biblia. Karibu sana na mkaribishe jirani yako afuatane nasi katika kutazama mambo mbalimbali, na hasa leo tunautazama mji wa Ninawi. Mji wa Ninawi. Mji wa Ninawi ni habari unayoifahamu. Nabii Yona ni mtu unayemkumbuka katika Biblia. Sasa mji wa Ninawi unapotajwa na jina la Yona au Nabii Yona linatajwa. Mji wa Ninawi uko wapi sasa katika dunia? Ukisoma kitabu cha Yona unakutana na habari hizi, lakini kwa sasa tuangalie mji wa Ninawi uko wapi kwa sasa. Huu mji ni mji uliokuwepo kaskazini mwa Iraq ya sasa. Mji huu kwa sasa haupo tena kwa jina hili la Ninawi, isipokuwa pale ulipokuwepo zamani hizo pako mpaka sasa. Na mji huu ndio uliokuwa mji mkuu wa taifa la Ashuru. Ashuru kwa sasa ni Iraki. Ashuru kwa sasa ni Iraki, Uturuki na Syria. Nchi hizi ndizo zilizokuwa zikiitwa wakati ule Ashuru. Baada ya nchi hizi kuzaliwa, yani hapa Iraki, Uturuki na Syria, jina la Ashuru likafa au likapotea. Nini kilitokea katika mji huu? Kilichotokea, jambo la kwanza, Nabii Yona aliagizwa na Mungu kwenda kuhubiri Injili pale katika mji wa Ninawi. Iwapo Yona alitaka kukataa, baadaye alikubali kwenda kuhubiri kwa shuruti, kwa sababu kama mjuavyo, alipotaka kukimbilia Tarshishi akiwa katikati ya bahari, msukosuko ukawapata baharini, meli ikataka kuzama, wakamkamata Yona wakamtupa baharini, samaki akammeza. Kwa hiyo Yona alikataa kwenda kuhubiri Injili, lakini baadaye Mungu alimlazimisha kwa namna ya kiajabu sana, hata kiasi kwamba akamezwa na samaki na kukaa ndani ya samaki kwa siku tatu. Sio jambo la kawaida. Sasa Yona alipotoka akaenda Ninawi kwenye huo mji kuhubiri. Alipokuwa akihubiri, watu wa Ninawi walitubu kwa mahubiri ya nabii Yona, walitubu dhambi zao. Kwa nini? Kwa sababu Mungu aliazimu kuangamiza Ninawi kwa sababu ya maovu yao. Sasa kwa upendo wa Mungu alimtuma Yona kwenda kuhubiri, na alipohubiri watu walitubu dhambi zao. Mungu akawasamehe dhambi yao aliyokusudia kuangamiza watu wa Ninawi kwa mahubiri ya Yona. Hivyo basi, kitu gani kilitokea? Wakati Yona anahubiri, habari zikamfikia mfalme wa Ninawi. Mfalme wa Ninawi akatangaza kufunga, akasema, jamani, kwa mahubiri haya anayosema huyu mtu wa Mungu, tuna hatari kubwa. Sasa kila mmoja afunge, tumlilie Mungu asituangamize. Mfalme akasema, wanyama wasifunguliwe kwenda malishoni, wala ndege wasifunguliwe, wala chochote, na kila mtu aendelee na ufungaji, asifanye jambo lolote. Kwa hiyo watu wakafunga, wakamlilia Mungu, Mungu akawasamehe dhambi yao. Je, jambo gani tunajifunza katika habari hizi? Jambo la kwanza, Mungu huwatuma watumishi wake kwenda kupeleka Injili. Ni tabia ya Mungu kuwatuma watumishi wake kupeleka Injili.
Wapi? Kwa watu wenye dhambi. Kufanya nini? Kuwaambia waache dhambi wamwelekee Mungu. Kwa hiyo ni tabia ya Mungu kuwatuma watumishi wake. Jambo lingine, usipokubali kutumwa na Mungu utadhibitiwa na Mungu mwenyewe. Usipokubali kutumwa na Mungu kupeleka injili au kupeleka ujumbe, utadhibitiwa kama alivyodhibitiwa Yona. Kama tulivyoona, Yona alidhibitiwa na Mungu alipotaka kutoroka kwenda kutumika, Mungu akamfuata baharini, akataka kumwangamiza, lakini baadaye akamwokoa kupitia tumbo la samaki. Kwa hiyo na wewe ukitumwa na Mungu nenda. Usipokubali kutumika kwa Mungu, Mungu atakushughulikia. Jambo la tatu, kazi ya mhubiri wa Injili ni kuambia watu waache dhambi, waache dhambi zao wamwelekee Mungu. Waache dhambi zao wamwelekee Mungu. Usipotubu kwa mahubiri ya mtumishi wa Mungu utaangamia. Kazi ya mhubiri ni kupeleka Injili na kuambia watu waache dhambi zao watubu, na usipotubu utaangamizwa. Jambo la mwisho, Ninawi walitubu, hawakushupaza shingo zao. Waliposikia tu wakatubu mara moja. Lakini ukishupaza shingo utavunjika. Usishupaze shingo yako unaposikia habari za neno la Mungu. Waige watu wa Ninawi walivyofanya, walitubu na Mungu akawasamehe. Na wewe kadri unavyosikia neno la Mungu, usishupaze shingo yako, utavunjika. Usishupaze shingo yako, Mungu atakuangamiza, sababu Mungu anachosema ni kweli. Kwa hiyo usishupaze shingo. Waige watu wa Ninawi, maana walitubu kwa mioyo yao yote na Mungu akawasamehe. Mungu wetu ana neema, Mungu wetu ana tabia ya kusamehe. Wewe ukitubu unasamehewa. Kwa nini? Kwa sababu amejaa msamaha, naye ni wa msamaha. Mungu wa mbinguni akubariki. Endelea kukaribisha wengine kusikiliza, kutazama vipindi hivi muhimu. Na mimi namba yangu ya simu ni 0759 37 97 na 57, 0759 37 97 na 57. Karibu tena katika kipindi kijacho, na Mungu wa mbinguni akubariki sana. Amen.